Jina naitwa Pauline AO. Niko hapa Bunge la Mwananchi Embakasi chapter. Jambo la kwanza nataka kusema hivi. Sisi hapa hivi kwa Bunge la Mwananchi Embakasi chapter tunaongozwa na president wetu mjukuu wa Bunduki. Lakini kuna magoons wanatumwa kutoka huko Jacaranda, tafadhali. Hao watu wakome. Hiyo kitu nimelea kama niko na uchungu sana. Kila saa wakikuja wanatufuata, wanatufuata. Hii kitu itaumiza mtu mmoja. Na sisi kutoka huko kwa sababu ya vita. Sisi hapa hatuna vita. Nikienda kwa mada, nataka kusema hivi, tumeshawaonya hapa hii maneno ya maandamano, na mimi nasikia hata si maandamano, ilikuwa ni maombolezo. Lakini ile kitu yenye inashangaza Wakenya, ilisemwa ni maombolezo, lakini Wakenya wataenda pale, wengine wanaomboleza na wengine watabeba panga na marungu kwenda kuanza kuharibu vitu za watu, isemekane ni wale wenye walikuwa wameenda maombolezo. Sasa kitu naweza waambia nyinyi wenye wanaomboleza, sio huyo mwenye alikufa sio wa kwanza kuzika hata kwa familia yenu. Tafadhali mwachane na hii maneno ya maombolezo. Watu tumezika. Tumezika na sio hao peke yao, hata sisi tunasikia uchungu vile tuko hivi tunalia kwa ajili ya hao wapendwa wetu kukufa. Na hatutaki tena tusikie wengine wamekufa. Tafadhali mkuwa mnasikia sisi wamama kama mimi, sisi ndio tunabeba nyinyi miezi 9 kwa tumbo. Kwa hivyo ukisikia mtoto hata mwingine amekufa, ile uchungu tunakuanga nayo si uchungu rahisi kama ya mwanaume. Kwa hivyo nasema hivi, msijitokeze kwenda pale mnaenda sijui maombolezo. Wachaneni na hizo maombolezo. Juu hata unatoka unaenda maombolezo na si huyo wa kwanza umezika kwa familia yako. Wachaneni na hiyo maombolezo, mfanye mambo zenu, siku ya kesho iishe. Siku ya Friday tuendelee na shughuli zetu za kawaida. Juu mkitoka saa hii kesho haitakuwa ni watajua huyu ni wa kuomboleza, huyu ni wa kuandamana. Kama ni risasi, utakuwa na ua yako na utapata risasi. Wachaneni na hiyo maneno ya maombolezo. Nikikuja kwa huyu jamaa ameshikwa hapa Kitengela. Hii Nairobi tumekuja sisi, hatujazaliwa hapa Nairobi. Hii Nairobi ni shamba ya mawe. Hata mimi vile niko hivi na bagi yangu natoka kutafuta. Sasa ule jamaa ameenda kutafuta Kitengela. Huwezi tafuta kwa nyumba yako jamani. Nauliza Wakenya, wewe ukikaa kwa nyumba utapata chakula? Si lazima utoke. Sasa huyu jamaa ametoka kwenda kutafuta vile familia yake inakula, lakini wameenda kumshika huko Kitengela. Sasa wenye wamemshika jamani, kama mngeona anaweza kaa kwa nyumba na apate, si mngempelekea, mngemwambia akae kwa nyumba mumletee. Eh? Hii ni shamba ya mawe, tukuja kutafuta. Wengine hatuna makao, tukuja kujificha hapa Nairobi. Tutafute vile tunalea familia zetu. Mkishika huyu kijana mwenyewe ametoka kwenda kutafuta maisha bibi yake na watoto, au mmemweka ndani, au watoto wanakula aje? Haki maaskari pia nyinyi jamani, mkuwe na roho ya utu kama wengine. Ujichukue tu vile huyu mwingine ako. Usikuwe tu unajipenda peke yako na bunduki na kutishia mwingine eti wewe ndio umesoma. Hapana, hiyo nayo tumekataa. Mwachilie huyu kijana arudi kwa familia yake, na kama mnamuona mumweke ndani, pigieni bibi yake.